Kutoka studio namba 1. Na wakati mwingine mzuri, mpendwa mtazamaji, napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Karibu sana studio Stambuli.
Asante.
Mada tutakayojadili leo ni kuhusu kuwasili nchini kwa ndege mpya mali ya shirika la ndege la Tanzania ATCL Bombadier. Baada ya kutokea zile changamoto za hapa na pale, hatimaye jioni ya leo ndege hiyo imewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kupokelewa na Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine wa kiserikali. Stambuli, hatimaye Bombadier imewasili nchini. Unazungumziaje changamoto ambazo zilitokea mpaka leo hatimaye ndege yetu imeweza kufika nchini?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba baada ya kutokea zile changamoto, mtu wa kumshukuru na kumpongeza sana ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa sababu tuliambiwa kwamba alikwenda Canada kwa ajili ya kushughulikia kutolewa au kuruhusiwa kwa ndege hii, na matunda yake tumeyaona leo. Ndege imefika na Mheshimiwa Rais John Magufuli ameipokea pale, na ni hatua nyingine kubwa ya shirika letu la ndege la Tanzania, na hii inamaanisha kwamba ili shirika linazidi kukua. Hii ndege ni kubwa na kwa vyovyote itakuwa na manufaa makubwa sana kwenye shirika lenyewe, lakini pia kwa taifa zima.
Shirika la ndege la Tanzania ATCL ni shirika la umma na miongoni mwa changamoto ambazo zinayakabili haya mashirika ya umma hapa nchini ni kwamba mengi yanashindwa kujiendesha. Tumeshuhudia mashirika mengi sana ya umma yakifa na kusababisha hasara kubwa kwa serikali. Lakini Rais Magufuli tunaona anawekeza fedha nyingi katika shirika la ndege la Tanzania ATCL. Unalitazama wapi shirika hili miaka 10 ijayo?
Kwa mujibu wa mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, Profesa Assad, ripoti aliyotoa juzi juzi inaonyesha kwamba yale mambo ya ubadhirifu, hati chafu kwenye vyombo mbalimbali vya umma umepungua kwa 90% nafikiri. Sasa hii ni miaka miwili tu ya uongozi wa Rais Magufuli, na hili shirika la ndege la Tanzania analiangalia kwa jicho la tatu, kwa maana kwamba anataka liwe shirika la mfano, kama sio East Africa basi hata Africa ikiwezekana. Na miaka 10 ijayo, kwa spidi hii ya rais wetu, nina imani kabisa hili shirika litakuwa kubwa na litanufaisha nchi kwa sababu ya mipango ya rais mwenyewe.
Akizungumza leo katika uzinduzi, kwa sababu ukiachilia mbali zoezi hili la kupokea Bombadier, Rais Magufuli pia leo alikuwa akizindua ujenzi wa rada katika viwanja vikuu vinne vya ndege hapa nchini. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Magufuli amesema kwamba watu wanaonung'unika huwa hawaishi. Unafanya kitu ambacho ni kizuri kwa manufaa ya wananchi, lakini baadhi wanaendelea kulalamika na kuona kama kinachofanyika sio sahihi. Labda sasa kwa faida ya mtazamaji wa Global TV Online, unaweza ukatueleza Mtanzania wa kawaida ananufaika vipi na ujio wa ndege hizi?
Ujio wa hii ndege inaongeza thamani ya anga ya Tanzania. Anga tulionayo hii ni inatakiwa itumike kibiashara kama ambavyo ardhi inazalisha mali. Kwa hiyo moja ya njia ya anga ya Tanzania kuzalisha pesa tena za kigeni ni njia ya ndege kama hii ambayo imeletwa. Ndege kama zile zikiwa 5, 6, 7, 10 na zikawa zinakwenda nje ya nchi kama ambavyo rais mwenyewe anatueleza, obvious ni kwamba taifa litapata pesa nyingi za kigeni, na zile pesa za kigeni sasa ndizo ambazo huwa zinatumika kununulia vitu mbalimbali, hasa madawa. Rais juzi amesema kwamba tunatumia zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya dawa tu, na akatoa wito kwa wananchi kwamba waanzishe viwanda vya dawa. Sasa ndege kama hii inapozalisha dola, zile dola ndo zinanunua dawa kutoka nje ya nchi, na zile dawa zinatumika kuanzia mwananchi wa kawaida kabisa kule chini kabisa na mpaka mwananchi wa juu kabisa. Na kama unavyoona, Mheshimiwa Rais anakazania sana kuhusu afya. Afya, anataka magonjwa yote yatibike hapa hapa nchini. Kwa hiyo utaalamu, madaktari tuko nao wa kutosha, pesa za kigeni tuko nazo za kutosha, zinaletwa hapa nchini madawa, madaktari tunao. Kwa hiyo mtu yoyote wa chini Au wa juu atafaidika na zile pesa ambazo zitakazo zinazalishwa na hizi ndege ambazo Mheshimiwa Rais anazileta.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa leo. Kumbuka tulikuwa tunajadili kuhusu ujio wa ndege mpya ya Bombadier mali ya serikali ya Tanzania ambayo imetua leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kupokelewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi na kurejesha studio namba 1 kwenda kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.